Trying to draw another foul, and it goes in! Oh, Steph Curry with a circus shot and the foul.
Lexusa.
Hujambo mtazamaji na msikilizaji wa Maridadi Sports popote pale ulipo, kwa moyo mkunjufu kabisa tunakualika kutizama habari hizi za kimichezo katika chaneli yetu ya Maridadi Sports, ambapo studioni ni mimi David Edward Sanga na mwenzangu ni Ezra Maridadi Featherweight. Tunakukaribisha kabisa, lakini kwanza kabisa tunakukumbusha uweze kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la Ez Maridadi, lakini pia utufuate katika mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram ambapo tunapatikana kwa jina la Maridadi Sports. Bwana, tunayo mengi siku hii ya leo katika midani za kimichezo ambapo habari tutakazo kwenda kuziangalia kwa siku hii ya leo ni pamoja na Stars yaangusha alama kwa Morocco, lakini Yanga yapokelewa kwa kichapo makundi klabu bingwa Afrika, lakini Simba wang'ang'aniwa kwa sare na ASEC Mimosas. Ligi kuu soka ya Tanzania bara NBC yarejea, matokeo yake yapoje? Kaa nasi. Lakini kimataifa tunakwenda tutaangazia habari ambazo zinahusiana na majeraha yalivyozidi kuziandama timu barani Ulaya, lakini pia EPL weekend hii ilipata kurejea. Na katika makala tutaangazia namna jezi ya star wa mpira wa miguu Lionel Messi ambapo inakwenda kuuzwa duniani. Studioni nimekukumbusha nipo na mwenzangu Ezra Maridadi. E bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa, karibu katika Ezra Maridadi, Maridadi Sports ndo muda wake huu.
Naam. Asante sana ndugu yangu David Edward Sanga.
Naam.
Wiki hii bwana tulikuwa na michezo mbalimbali ambayo imezikutanisha timu tofauti tofauti. Ikumbuke tu kwamba hapa radio studio kwetu tunapewa nguvu na Jezi Center uliopo Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa jezi za aina zote, lakini pia wanafanya delivery mikoani.
Ndio.
Cha kufanya wewe wacheki kwenye akaunti yao ya Instagram ambapo wanapatikana at Jezi Center au wapigie simu namba 0766879317. Utawapata vilivyo kabisa, watakuletea jezi mpaka mahali ulipo.
Tuanze kuangazia habari za kimichezo kwa kuanzia hapa nyumbani ambapo wiki iliyopita tulishuhudia timu yetu ya taifa ikiangusha alama mbele ya Morocco. Timu yetu ya taifa ya Tanzania siku ya tarehe 21 Novemba mwaka huu 2023 ilishuka uwanjani katika dimba la Benjamin Mkapa na kuwakaribisha timu ya taifa ya Morocco katika mchezo wa kutafuta kufuzu fainali za kombe la dunia zinazotarajiwa kufanyika mwaka wa 2026 huko barani Amerika. Mchezo huo ulitamatika kwa timu ya taifa ya Tanzania kupoteza kwa kupigwa mabao 2-0, ambapo katika mchezo huo mabao ya Morocco yalifungwa na Hakim Ziyech na bao la pili Stars walijifunga kupitia kwa Lusajo. Baada ya matokeo hayo, Stars anasalia na alama 3 alizozipata dhidi ya Niger, ambapo kwa alama hizo Stars anafungamana alama na timu nyingine kwenye kundi E, ambapo wote wana points 3-3 isipokuwa Congo. E bwana Mr. Featherweight, unakionaje kiwango cha Stars kwenye michezo hii miwili ya kuitafuta kufuzu fainali za kombe la dunia huko Amerika?
Naam.
Tuna uwezo wa kutoboa kwenye kundi letu au tuzidi kujiombea sana kwa ajili ya kujiandaa na safari zijazo?
Tusijiwekee nafasi kubwa ya kufuzu, ingawa kwa jinsi kikosi chetu kinavyoonekana kuna mabadiliko tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakionekana kwenye kikosi chetu. Kwa mfano ukiangalia katika eneo la goalkeeping, tulikuwa tunahitaji sana goalkeeper ambaye ataweza kudumu kwenye kikosi.
Ndio.
Mwanzo tulikuwa tunamtegemea Aishi Manula.
Ndio ambaye alikuja akapata majeraha.
Ya. Lakini baada ya kupata majeraha tumeangalia timu ambayo jinsi gani inahangaika kutafuta goalkeeper.
Ndio.
Jina lake limenitoka kidogo, ingawa bado hajapata ile fitness match ya kwamba Naam.
Kawao wanamsemea, si ndio?
Bado hajazoea mazingira, naweza nikasema hivyo, ama naweza nikasema kwamba bado hajazoea kucheza experience ya michezo ya kimataifa, lakini tutarajie kwamba kwenye kikosi cha timu ya taifa kuna mabadiliko makubwa ambayo yatakuja kutokea katika kikosi chetu.
Experience.
Kwa hiyo tunavyoangalia kwa Stars katika mchezo uliopita, ni sehemu gani ambapo Stars ilipotea? Maana tunaona kabisa waliukamata mchezo, walicheza vizuri hadi inafikia wanatoka mpira umekamilika, tunamuona mchezaji Bajana anaitwa pale, wanakwenda wanabadilishana jezi. Unadhani sehemu gani ambapo sisi tulipotea tukashindwa kuondoka na matokeo siku ile?
Nafikiri katika eneo la ulinzi bado tunabidi tujitafute sana, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza eneo la ulinzi wakiwa kwenye timu zao za klabu huwa wanacheza vizuri, lakini wakija huku kupata ile connection ambayo ya kupatana na wachezaji wengine inakuwa kidogo ni ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia upande wa defending tulikuwa tumezidiwa sana.
Bwana, tuondoke hapo turudi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambapo imerejea wiki hii. Wikendi hii Ijumaa tulishuhudia mchezo ambapo Yanga, timu kutokea Tanzania, wawakilishi hawa walishuka dimbani dhidi ya CR Belouizdad, ambapo katika mchezo huo miaka 25 ilikuwa imepita Yanga hatujawahi kumuona akishiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Ijumaa iliyopita Yanga ilishuka dimbani nchini Algeria katika dimba la Julai 5 na kupokelewa na kichapo cha mabao 3-0 ugenini dhidi ya CR Belouizdad. Mabao ya Belouizdad yalifungwa na Benguit dakika ya 10, Meziane dakika ya 45 ile dakika ya nyongeza, na Jalo dakika pale kipindi cha pili dakika 90 ilikuwa imekamilika, lakini dakika ile ya 4 kwenye zile za nyongeza Jalo akaenda akafunga goli la 3.
Naam. Dakika 4
Baada ya kichapo hicho Yanga anarejea nyumbani kujiandaa na mchezo unaofuata katika kundi lao dhidi ya Al Ahly ambao unatarajiwa kuchezwa Desemba 2, na maanisha wiki hii, katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mpaka sasa amebakiza michezo mitano katika kundi lake.
wiki hii.
Ana points 15 mkononi ambazo anahitaji kuzipigania. Unadhani Yanga anakwenda kuondoka kwenye kundi hili kwa kumwangalia ile mechi aliyocheza, au Yanga tunamuona akivuka kwenye kundi hili, maana ameshakwisha kuangusha pointi 3 tayari?
Naam. Nafikiri karata yangu mimi bado nawapatia Yanga.
Bado unaendelea kuamini Yanga, sio?
Ya, nawaamini Yanga kwa sababu ukiangalia kikosi asilimia kubwa wachezaji wengi walikuwa wametoka kwenye timu zao za taifa. Nilipokea comment nyingi sana, watu walikuwa wanalalamika kwa nini golini kukaa Djigui Diarra, lakini taarifa zilichelewa kutoka. Nafikiri alikuwa amepata majeraha wakati yupo kwenye timu yake ya taifa, alipata majeraha ya bega.
Ndio.
Kwa hiyo ikamlazimu kocha kumwanzisha Metacha.
Ni kweli. Metacha mna hata, si ndivyo?
Naam, ambaye goalkeeper bado kwenye upande wa footwork hajawa vizuri, kwa sababu kama umeangalia vizuri ile game alirudishiwa mipira takriban mipira 4 na yote akawa ameitolea nje. Yaani akawa ameirudisha mipira yote nje. Lakini
Lakini haikwenda kusababisha kwamba direct ikawa ni goli, si ndivyo?
naam. Hiyo
Makosa yale sidhani kama ni ya kiulinzi.
tukiongelea kwenye masuala
Sidhani kama makosa yale ni ya kumlaumu golikipa moja kwa moja.
sio ile kosa kama ile sio kumlaumu goalkeeper, sawa.
Ni namna timu inavyokwenda kushambulia, si ndio?
Naam, ehe. Ukiangalia upande ambao timu inakwenda kushambulia na pressure ambao wanakuja wanaletewa inamfanya goalkeeper yeye mwenyewe naam anapoteza confidence.
Ndio. Anapoteza confidence. Mwisho wa siku anakuja unajikuta golikipa ameachwa yeye na mabeki wawili, alafu jamaa amekuja wanne.
Kwa mfano kwenye mechi ya jana wachezaji ambao niona waliperform vizuri na hata kuondoka yani kwenye ile mechi, yani ile pain. Kuna mchezaji kama Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri sana kwenye mchezo wa jana.
Ndio. Man of the match.
Naweza nikasema hivyo ni man of the match kwa upande wangu.
Alicheza vizuri, si ndio?
Naam. Ukiangalia jinsi ambavyo walitawala ile dimba la kati, matokeo tu ndio ambayo yamemnyima.
Kuonekana.
Naam. Lakini pia mchezaji kama Ibrahim Bacca, ukiangalia kwenye shape ya defending ambayo ilikuwa inaongozwa na big brain defender na Dickson Job, walijitahidi sana kufanya defensive inayoeleweka, wanapandisha timu, wanapandisha mashambulizi, wanarudi wote wanakaba wakipoteza mipira.
Ndio. Ndio.
Walifight vizuri sana. Sema kuna makosa madogo madogo ambayo Yanga inabidi arekebishe.
Counter attack ambazo walikuwa wanakuja nazo Belouizdad, si ndio?
Naam. Lakini pia niwapongeze Yanga kwenye mipira ya set piece. Wamekuwa wakienda kwenye ligi za mabingwa, wamekuwa wakipoteza sana mipira set piece.
Tulishuhudia hiyo wanavyocheza US na US Monastir msimu uliopita.
Naam.
Katika hatua hii hii ya makundi walipoteza kwa mabao mawili, lakini mabao yote hayo yalikuwa ni ya free kick.
Yote yalikuwa kwa ya mipira ya set piece. Naona kocha pamoja na benchi la ufundi wamekaa wamefikiria, wameangalia ni namna gani wanaweza wakasolve hilo tatizo.
Na wamesha resolve, si ndivyo?
Wamelisolve tatizo, tuwapongeze kwa hatua hii hapo.
Naam, tusalie katika ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika ambapo wikendi iliyokwisha tumeishuhudia Simba iking'ang'aniwa sare na ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. E bwana, Simba tumeona matokeo yake yamekuwa ni ya kusuasua sana katika mechi sita takriban ambazo amecheza kwa karibuni hapa. Simba amepata ushindi katika mechi moja tu ya ligi dhidi ya EF. Unakionaje kiwango cha Simba hivi karibuni hapa?
Nafikiri Simba imekuja kupoteana kidogo kutokana na kubadilisha kocha. Nafikiri hilo ndio tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwa pressure. Ukiangalia kwa mfano kwenye mchezo waliocheza Jumamosi, mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kocha bado nani Kadenya bado anajitahidi kutafuta wachezaji gani ambao anaweza akawatumia kwenye mechi.
Ndio.
Ambapo hilo swala kama ingekuwa kocha wa kudumu, kocha ambaye anafahamu mchezaji gani anaweza akamtumia, mchezaji gani hawezi kumtumia, ingewasaidia sana kutambua jinsi gani wanaenda wakaingia kwenye mechi. Ukiangalia kwenye eneo la goalkeeping mpaka sasa toka ligi ianze washabadilisha makipa zaidi ya watano. Kila mechi wanabadilika, hawana uhakika mchezaji goalkeeper gani akae golini. Nafikiri hilo ni tatizo kubwa sana. Ingawa kuna taarifa imekuja kwamba klabu ya Simba wameshampata kocha. Tutegemee labda matokeo mazuri yataanza kuja kwa upande wao.
Ukiangalia kwa haraka haraka michezo ambayo Simba amecheza, tunaangalia Simba dhidi ya Power Dynamos ilikuwa ni sare ya 2-2.
Naam, nakumbuka.
Simba dhidi ya Power Dynamos nyumbani ilikuwa ni sare ya 1-1. Simba akaja akacheza dhidi ya Al Ahly akatoa sare ya 2-2. Simba amekuja amecheza na Al Ahly ugenini ikatoa sare ya 1-1. Simba amecheza leo hii na juzi na ASEC Mimosas ametoa sare ya 1-1.
Na ASEC.
Unadhani inakwenda vipi trend kwenye michuano ya kimataifa huko mbele? Tunamwona Simba akivuka makundi au anakwenda kusalia hapa hapa, hatoboi kwenda robo finali?
Kama timu itabadilika,
Kwa namna inavyocheza, si ndio?
naam, tutarajia ataenda kuvuka makundi, lakini nafasi ni chache sana. Nampatia nafasi chache sana za kuvuka kwenda makundi
Kuliko za kusalia, si ndio?
kuliko za kusalia.
Lakini pia tuondoke kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuangazia matokeo hayo ambapo ndio hivyo ilivyokuwa imetokea. Tunarejea katika kikosi cha Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi hawa ambao weekend iliyopita Ijumaa walimtambulisha Benchika Chris Mikoba Robertinho. Aliwahi kuwa kocha wa USM Alger kabla ya kujiuzulu. Abdelhak Benchikha amejiunga na Simba Sports Club kama kocha mkuu akimrisi Mbrazili Roberto Oliveira Robertinho ambaye alitimuliwa siku chache baada ya Simba kuambulia kichapo mbele ya watani zao Young Africans, Simba akipoteza kwa mabao 5-1. Benchika akiongoza USM Alger msimu uliopita alifanikiwa kutwaa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Yanga kwa kanuni ya bao la ugenini. Pia ameiongoza USM Alger kutwaa CAF Super League kwa kuichapa Al Ahly bao 1-0. Pia katika msimu aliyohudumu kama kocha wa timu hiyo aliwaongoza kutoa vikombe mbalimbali ndani ya ligi. Mbali ya kuwa kocha wa USM Alger msimu uliopita, amewahi kuvifundisha vilabu mbalimbali barani Afrika, kwa maana ana uzoefu na ligi au na michezo na mpira wa miguu ambao unahusisha timu mbalimbali barani Afrika, ambapo amewahi kuhudumu kwenye klabu ya Club Africain, CR Belouizdad, Raja Casablanca, RS Berkane, lakini pia amehudumu hata kwenye timu ya taifa ya Algeria. Je, Benchika amejiunga na Simba, atakuwa ni tatizo limesuluhishwa ndani ya Simba kwamba Simba tuanze kuishuhudia ikipata matokeo kwenye michezo ijao, na ukizingatia ni mkataba wa miaka 2 amejiunga kwenye kikosi hiki?
Kwa upande wangu mimi ninavyoona hapo, kwa klabu ya Simba hiyo ni project ndefu sana. Kusema kwamba kuja kusolve matatizo ambayo wanayo ni project ndefu sana ambayo Benchika inabidi kama akiingia kwenye benchi kwenye timu aanze nao kwa kusolve. Kwa sababu ukiangalia matatizo ambayo Robertinho ameyaacha ni transformation kubwa sana ambayo inabidi ifanyike kwenye timu, ambapo Benchika kama ataenda kuyasolve matatizo yale moja kwa moja, nafikiri Simba inaweza ikafanya vizuri kutokana na uzoefu wake kwenye ligi tofauti tofauti alizowahi kufundisha Afrika.
Barani Afrika.
Naam.
Lakini baada ya kutangazwa Kocha Benchika, nimeshuhudia maoni ya watu wengi mitandaoni wakidai kwamba Simba tatizo halijasuluhishwa bado, ukizingatia kwamba wanaona kuna pengo kubwa sana kwenye swala la uongozi wa Simba, na wanadai kwamba wachezaji alionao Simba so wachezaji sahihi ambao Simba anahitaji kuwapo nao kwa sasa, ambapo ukizingatia na malengo makubwa, lakini wachezaji alionao wengi inadaiwa kwamba umri wao umekwenda mbele, hawezi kushindana, hawezi kuleta soka la ushindani, na ukizingatia Simba anapata matokeo haya. Wewe unadhani Simba mbali ya kumleta Benchika, unadhani kuna sehemu nyingine Simba inahitaji ifanye marekebisho kama mchambuzi?
Simba inahitaji kufanya marekebisho sehemu kubwa sana.
Ndio.
Hususan ukiangalia kwenye eneo la ulinzi.
La kwenye kikosi chao, si ndivyo?
Naam, kwenye kikosi chao bado wanahitaji sana, wanahitaji kwenye dirisha dogo wapate nafasi ya kupata mchezaji ambaye ataweza kukidhi mahitaji yao. Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la winga.
Ndio, winga za pembeni zinazotembea, si ndio?
Naam. Simba bado wanahitaji mchezaji ambaye ataweza kukidhi mahitaji yao katika eneo hili hapo.
Ni maeneo hayo, si ndivyo?
Naam.
Na anaosajili kwa maana ili kukizi haja na matamanio ya mashabiki wake na wapenzi wa soka nchini, lazima azingatie kigezo cha umri, si ndivyo?
Ndio.
Lakini tunaondoka kwenye habari hiyo ambayo inamhusisha Simba na huyo Benchika, tunarejea ambapo wikendi hii ligi kuu soka Tanzania bara imerejea, ambapo kuna mchezo ulipigwa. E bwana, Azam kasimamisha mnara, mnara mwingine umesimama mitaa ya Chamazi. Baada ya mapumziko kupisha michuano ya kimataifa kwa timu za taifa kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, Ligi Kuu Tanzania Bara yarejea tena ambapo klabu ya Azam yaishushia kichapo cha mabao 5-0 timu ya Mtibwa Sugar kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro. Mabao ya Azam yalipachikwa kimiani na Kipre Junior ambaye alifunga bao dakika 29, lakini Kipre tena alirejea akapiga bao la pili. Mwaikenda Lusajo akapiga bao dakika 61. Kipre Junior anafikisha trick yake ya kwanza dakika 63, lakini dakika 86 Feisal Salum Abdalla Feitoto anapiga bao dakika ya 86 ambayo inakuwa ni bao la tano likikamilisha mnara 5G. Azam anaungana na Yanga kusimamisha mnara. Na baada ya matokeo haya Azam anazidi kujiimarisha katika nafasi ya pili akiwa na jumla ya alama 22 nyuma ya Yanga anayeongoza ligi mwenye alama 24. Na kwa matokeo hayo Mtibwa Sugar anafikisha michezo 7 ambayo amepoteza kati ya 10 ambayo amekwisha kuicheza mpaka sasa, huku akiwa anashika mkia wa msimamo wa ligi kuu NBC Premier League. E bwana, Azam tumemuona. Wengi walihisi kwamba Azam ni wa kusuasua, lakini Azam bwana, mimi namuona anasimama.
Nitengue kwanza kauli yako ya kusema kwamba Azam inaishi kwa kusuasua.
Ilikuwa inaonekana hivyo, nimenukuu kwamba Azam ilikuwa inaonekana kwamba kwa maoni ya watu inakwenda kwa kusuasua baada ya pale kupoteana kwa Yanga kuruhusu zile goli 3-2. Lakini tulimuona Azam akirejea anapata ushindi wa mabao 3 kwa Mashujaa, akiwa tena ugenini kwenye uwanja wake Mashujaa ambao ulikuwa unaonekana ni mgumu sana kwa watu wengine kuibuka na matokeo. Azam leo hii kwa Mtibwa anakuja anaangusha mnara 5G nasoma mitaa ya Chamazi. Unadhani Azam anamaliza nafasi ya ngapi msimu huu kwa ushindani ambao amekwenda kuleta?
Azam akishindwa sana anaweza kumaliza nafasi ya pili.
Malengo yake ya ubingwa unadhani anatimia?
Kwenye malengo ya ubingwa nampa 75%.
75%.
Naam.
Labda tusalie hapa hapa, tupe uchambuzi wako. Unatabiri vipi ligi yetu inavyokwenda kutamatika mwezi Mei mwakani? Msimamo utakuwa umesimamaje ile siku ya mwisho mechi zimeshachezwa pale? Utakuwa umesimamaje msimamo wa ligi kuu?
Azam anatangazwa bingwa.
Azam anatangaza bingwa msimu huu.
Azam anatangazwa bingwa.
Watu wa kopi kabisa hii kauli.
Azam anatangaza bingwa.
Tupe top 4 hiyo. Namba 2 atakuwa nani?
Namba 2 atakuwa Yanga.
Namba 3.
Namba 3 atakuwa Simba.
Namba 4
Namba 4 atakuwa Singida Big Stars.
Singida Big Stars.
Naam.
Bwana, kama mlivyokwisha kusikia, Azam msimu huu tutarajia atakuwa bingwa 2023 2024.
24. Naam.
Linakuwa ni kombe lake la pili.
Baada ile
Sijalitangaza mimi, lakini ni uchambuzi wa ndugu yangu hapa kwamba itakuwa ni kombe lake la pili kulichukua msimu huu baada ya kipindi kirefu toka mwaka ule anachukua. Lakini Ihefu yafikisha michezo 6 bila ushindi toka imfunge Yanga. Wengi wanasema huyu bundi aliyemkanyaga Ihefu huyu ni hatari.
wamejichanganya sana.
Wamejichanganya sana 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 sana, yani sana hatuoni Ihefu msimu huu atamaliza vipi. Bwana, klabu ya Ihefu yapoteza tena kwa Namungo The Thousand Killers kwa kipigo cha mbamba cha bao 1-0.
E bwana, tangu iibuke na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Yanga, klabu ya EF imekuwa ikipitia kipindi kigumu bila kupata matokeo, ambapo mpaka sasa imefikisha michezo 6 bila ya ushindi. E bwana, EF tuwaonee huruma. EF anapitia kipindi kigumu jamani, anapitia kipindi kigumu. Unadhani maana wanaongozana mwenzake Mtibwa kule chini.
Ukiangalia klabu ya EF wanacheza mpira ambao ni mpira mzuri kwa sababu ukizingatia mazingira ambayo wanayo hata timu nyingine wanashindwa kuyapata. Imeonekana kwamba kwenye game kubwa za ligi kuu huwa wanakamia, naweza nikasema hivyo. Jambo ambalo linawafanya kwenye game ndogo kama hizi hapo wanashindwa kuperform vizuri.
Ndio.
Na kwa mwenendo huu hapo kama wataendelea hivyo wanaweza wakashuka daraja, kwa sababu kumbuka msimu uliopita baada ya EF kushinda ile game na Yanga kidogo alipanda akaja akafika hadi nafasi ya 5, akajitahidi akaja akamaliza nafasi ya 12 kwenye msimu uliopita.
Ni kweli. Ndio.
Lakini kama msimu huu ataendelea kusuasua hivi, tutarajie kwamba anaweza akashuka daraja.
Anaweza akashuka daraja, si ndivyo?
Ndio.
E bwana, kabla hatujaondoka hapa nyumbani na kuelekea midani za kimataifa, nikukumbushe uweze kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la Ezi Maridadi, lakini pia nikukumbushe uweze kutufuata katika Instagram page yetu ambapo huko huwa tunatoa habari mbalimbali za kimichezo, ambapo huko tunapatikana kwa jina la Maridadi Sports. Lakini pia nikukumbushe tunapewa nguvu na Jezi Center waliopo jijini Dar es Salaam, ambao hawa wanauza jezi za aina zote, lakini pia wanafanya delivery mikoani. Wewe ambacho unatakiwa kukifanya, wacheki kwenye akaunti yao ya Instagram @JeziCenter, lakini au unaweza ukawapigia simu nambari 0766 87 93 17. E bwana Mr. Feza White, kimataifa kunani huko kwenye upande wa michezo?
Naam. Kabla sijawapitisha kimataifa, hii hapa makala iliyoandaliwa na mwanamichezo wako KP.
Hatari kweli kweli. Presenter
Naam.
Hivi karibuni ulimwengu unatarajia kushuhudia na kutazama rekodi nyingine ikiwekwa katika historia ya mpira wa miguu ulimwenguni, ambapo jezi sita zilizovaliwa na Lionel Messi wakati timu ya taifa ya Argentina iliposhinda kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar zinatazamiwa kupigwa mnada kwa takribani dola milioni 10 ambazo ni sawa na bilioni 25 za Kitanzania. Kati ya hizo sita jezi ambazo alizivaa Messi zitakuwepo jezi ambazo Messi alivaa katika kipindi cha kwanza cha mchuano wa fainali dhidi ya Ufaransa, mchuano wa nusu fainali dhidi ya Croatia, robo fainali dhidi ya Uholanzi, lakini pia mechi ya 16 bora dhidi ya Australia na mbili kati ya michezo mitatu ya hatua ya makundi. Inaripotiwa kwamba kama mauzo ya jezi hizo yatavuka kiasi cha dola milioni 10, basi huenda yakavunja rekodi ya sasa ya kumbukumbu ya michezo iliyotokana na mauzo ya jezi ya Michael Jordan ya Chicago Bulls kutoka mchezo wa kwanza wa fainali za NBA za mwaka 1998 ikiuzwa kwa takribani dola milioni 10 mnamo Septemba 2022. Vile vile mauzo ya jezi hizo yatavunja rekodi ya gwiji mwingine wa Argentina Diego Maradona, ambaye jezi yake aliyoifungia bao la mkono wa Mungu kwenye robo fainali za kombe la dunia mwaka 1986 dhidi ya England iliuzwa kwa takribani dola milioni 9 na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Uingereza Steven Holt.
Bwana Ezra Maridadi, baada ya makala hii tupitishe kwenye habari za kimichezo kimataifa.
EPL bwana imerejea ndani ya wiki iliyoisha. Na kulikuwa naam, na Jumamosi kulikuwa na mchezo mmoja mzuri sana kati ya Man City pamoja na Liverpool.
Ndio ligi pendwa.
Mchezo ambao ulitamatika kwa Man City pamoja kutoshana nguvu kwa mabao 1-1.
Man City anang'aniwa tena. Amekuwa na msimu mgumu sana msimu huu.
Naam. Amekuwa na msimu mgumu sana Man City.
Mapema sana ameanza kuangusha pointi.
Lakini pia Chelsea bwana walikutana na kazi ya kubwa sana.
Ya Newcastle ile ya Kikwete.
Nakumbuka kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kwenye episode iliyopita tulizungumzia kuhusu issue ya huu mchezo kwamba Chelsea mchezaji wao Nkunku amepona majeraha.
Amerejea.
Naam, tukasema kwamba
Tukazana ni tishio kwa Newcastle, lakini Newcastle wenyewe hawajamuona.
sasa nikwambie tu kwamba Newcastle aliibuka na ushindi wa mabao 4-1.
Unapata moja tu kwa ajili ya kujifutia machozi, lakini wenzako wanaondoka na mabao 4 na points 3.
Tuhamie huko Old Trafford bwana, klabu ya Manchester United imethibitisha rasmi kuwa mchezaji wao Mason Mount atakuwa nje kwa muda wa wiki 4 hadi 5 akiuguza jeraha lake alilolipata akiwa mazoezini.
Ishu ya majeruhi imekuwa ikiwasumbua sana wachezaji wengi katika bara la Ulaya.
Ni kweli kama tulivyoelezea kwenye muhtasari pale.
Naam. Ambapo golikipa namba 1 wa klabu ya Manchester United Andre Onana wiki iliyopita tulikuja na taarifa hapa kwamba amepata majeraha kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Lakini baada ya kufanywa vipimo na kuangaliwa vizuri ukubwa wa jeraha lake, vipimo vimeonyesha kuwa yupo salama. Na tutarajie kwamba atarudi sio muda mrefu kwenye mechi ambazo zimesalia, kwamba kwa hiyo tuwaondoe hofu mashabiki wa Manchester United ya kwamba Andre Onana yuko salama na anaendelea vizuri, tumtarajie kwenye michezo inayokuja. Kuna taarifa ilikuwa inasambaa sana mtandaoni ambapo ilikuwa ni taarifa za awali za vipimo kutoka kwa madaktari wa klabu ya Real Madrid, ambapo zilikuwa zinaonyesha kuwa mchezaji wao raia wa Brazil Rodrigo amepata jeraha katika goti lake la kushoto na huenda ikamchukua muda wa wiki zisizopungua 3 hadi 4 kupona.
Ndio.
Lakini kwa 100% uthibitisho huo bado madaktari hawajathibitisha rasmi, ingawa wamesema kwamba taarifa kamili za vipimo utatolewa tena na klabu hiyo ya Madrid siku zijazo. Kwa hiyo tuzidi kuwaombea wachezaji wetu kwenye klabu zao waendelee vizuri, warudi kwenye timu zao. Mchezaji mtukutu naweza nikasema hivyo.
Msumbufu.
Mario Balotelli wiki iliyoisha ilikuwa siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Kazua nini huko? Ndio.
Mchezaji wa klabu kwa sasa anakipiga kule Adana Demirspor. Mchezaji huyo raia wa Italy alinusurika kifo katika ajali mbaya sana ambayo ilitokea kule nchini Uturuki ambako alienda kwa ajili ya mapumziko.
Ese.
Ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya Jumamosi ambapo mamlaka za uokoaji nchini humo zimetoa taarifa kuwa hakuna aliyefariki katika ajali hiyo, zaidi zaidi tu walipata majeraha. Ingawa wengi walikuwa wamezusha kifo kwamba wakasema Mario Balotelli amefariki kutokana na ile ajali, lakini sio kweli.
Kwamba yupo hai.
Yupo hai na waliopata pale ni majeraha.
Majeraha hayo ni makubwa au majeraha ya kawaida tu?
Majeraha ya kawaida tu, anaweza karudi mchezoni muda sio mrefu.
Akaendelea na soka, ndio? Maana ukizingatia umri umekwenda na ukapata majeraha uzeeni hivi.
Naam.
Mpira unakukataa na afu kujiandaa kustaafu na staafu kwa lazima.
Inakuwa ni ngumu kidogo. Bwana, klabu ya Chelsea ya wanawake, kama unakumbuka kwenye episode iliyopita,
Tuliongelea.
walikuwa na mchezo, walicheza na Liverpool, walishinda magoli 5-1.
Walishusha 5G huko.
Kama unakumbuka vizuri. Bwana, klabu ya Chelsea ya wanawake imeendelea kutembeza kichapo, ambapo siku ya Ijumaa kwenye UEFA Champions League ya wanawake ili ishushia kichapo cha mabao 4-1 klabu ya PSG katika mchezo wa kundi B wa ligi ya mabingwa wa wanawake.
Kwa mashabiki wa Chelsea wanalia jicho moja.
Ukija kwa upande wa wanaume
Maana ukizingatia timu ya wanawake sinafanya vizuri huko.
lakini upande wa wanaume kuna tatizo kidogo. Tuhamie kwenye tetesi za usajili ambapo bwana, chanzo cha karibu kabisa cha wakala wa mchezaji Victor Osimhen kiliripoti kuwa mchezaji huyo amechagua kujiunga na klabu ya Chelsea pindi atakapomaliza mkataba wake na Napoli. Kumbuke tu kwamba mkataba wake hivi sasa unaelekea mwishoni na amekuwa akisusiwa kwenda na timu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mfano Manchester United tulikuwa tunamhitaji mchezaji huyo, lakini pia Tottenham Hotspur walikuwa wanamhitaji, lakini vyanzo kutoka kwa watu wa karibu, naam, hususan wakala wake, inasemekana kwamba mchezaji huyo anatamani aje kujiunga na klabu ya Chelsea pindi mkataba wake na Napoli utakapotamatika.
Watu wake wa karibu, si ndivyo?
Bwana, unaambiwa usikate tamaa.
Ni kweli?
Kwa mara ya kwanza duniani nafikiri na ndani ya ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, mwanamama Marie Rosen Eta amekuwa kocha mkuu msaidizi wa kwanza na wa muda wote katika klabu ya Union Berlin ambayo inashiriki katika ligi kuu ya nchini humo Ujerumani.
Ndio. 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 Ndio.
Ikumbuke tu kabla yake hakukuwahi kutokea kocha mwanamke akawa ndani ya benchi la ufundi wa timu yoyote ya wanaume nchini Ujerumani, lakini yeye amekuwa ni kocha wa kwanza mwanamke msaidizi.
Wa kike nataka useme ni mapinduzi yatakwenda kuwaibua wanawake wengi kwenye soka, si ndivyo?
Naam. Kwa sababu ukiangalia kwa sasa soka la wanawake limekuwa likipewa nafasi kubwa sana na likitazama kwa nafasi kubwa sana duniani.
Kwa upande wa wachezaji, lakini ndo walikuwa wanapewa nafasi kubwa. Kwa makocha hatukushuhudia sana. Nadhani hii itakuwa ni chachu zaidi
Kwa upande hii ni chachu kwa
wanawake wengi kwenda kusomea fani ya ukocha.
kupata nafasi katika timu mbalimbali. Nafikiri kwenye medani za kimataifa yangu yalikuwa ni hayo tu.
Bwana, kama alivyokwisha kukupitisha kwenye medani za kimataifa mpaka kufikia hapo, sisi kama Maridadi Sports kipindi chetu kinakuwa hakina la ziada kufikia muda huu. Tunachoweza kukuomba ni kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele ili kusudi taarifa kama hizi pindi tunapozipandisha tu juu, wewe unakuwa wa kwanza kuzipata. Lakini pia pale Instagram unaweza ukapita na jina la Maridadi Sports, ambapo hapo ndipo habari zote za kimichezo, updates zote za dakika chache chache zile zinazotokea muda mfupi tunakuwa tunazidumbukiza hapo. Langu
Niwakumbushe tu kwamba ratiba, matokeo ya mechi ndani ya wiki nzima, yote ambayo yanatokea ndani ya wiki hiyo huwa tunaposti kwenye akaunti yetu ya Instagram. Lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana. Tuandikie maoni yako katika namba yetu ya simu 0612100337. Unaweza ukatucheck kama unahitaji group letu la WhatsApp la michezo, ungana na wanamichezo wenzako hapo huko wana discuss masuala ya mpira. Karibu sana.
Bwana, zaidi ya yote tunapewa nguvu na Mr. Jezi Center ambao hawa wanapatikana jijini Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa jezi mbalimbali za timu mbalimbali duniani. Yaani jezi yote ambayo wewe unahisi ni jezi utaipata ukifika Jezi Center, ambao Instagram wanapatikana kwa jina hilo hilo la Jezi Center. Au ili uweze kupata mawasiliano wapigie kwa simu nambari 0766 87 93 17.
17. Naam.
Bwana, mpaka kufikia hapo sisi tunakuwa hatuna la ziada, lakini cha kukumbuka zaidi, Jezi Center hawa wanasafirisha hata mikoani, hata uwe wapi jezi yako itakufikia. Kikubwa tu ni kufanya nao mawasiliano. Studioni ulikopo nami David Edward Sanga na mwenzangu alikuwa ni
Mr. Fiza Wait Ezra Maridadi JR. Unaweza ukatucheck kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, unaweza ukanipata @EzraMaridadiJR.
uwe na wiki tulivu kabisa ukijiandaa kuzipokea habari zingine za kimichezo ifikapo Jumatatu ya wiki ijayo.